Mambo vipi traders? Leo ni Jumatatu ya tarehe 22, lakini kabla hatujaianza hii wiki yetu nataka tuone performance ya last week, yani wiki iliyopita kuanzia tarehe 15, 16, 17, 18, 19 ya mpaka tarehe 19, kwa sababu tarehe 20 na 21 Jumamosi na Jumapili hatuja trade kitu chochote. Unaona, kwa hiyo tukianza hii ilikuwa ni performance ya Jumatatu. Tulikuwa na signal ya kwanza ambayo ilikuwa ni saa 2 na dakika 10 ambapo tulibuy GBP JPY, unaona, alafu vile vile tukaja tena tukabuy gold, unaona. Baada ya kubuy trades zote zilihit stop loss, unaona, trades zote zilihit stop loss, lakini tena baadaye tena kwenye saa mida ya saa ngapi, ilikuwa ni saa 9 na dakika 59, pia nikashare signal ya kubuy gold, unaona. Kwa baada ya kushare ile signal ya kubuy gold, tukaenda signal ndo ilikuwa hii hapa, hii ndo ilikuwa chati yake, then tukaenda ikatembea mpaka pips 40, ikaenda pips 59, ikaenda pips 64, unaona, ikaenda pips 80. Hizi zilikuwa ni updates, ikaenda pips 130. Then tukawa tumefanya comeback, yani tukawa tumecover losses zote ambazo tulikuwa tunazipata kwenye pair ya GBP JPY pamoja na gold. Tukafika pips 179, unaona. Halafu tukaenda pips 186, I mean 180 kwenye above 180 pips, then tukafika kwenye pips 190, unaona. Then baadaye tukafika kwenye 200 pips, unaona, nikasema break even and secure some profits, unaona. Kwa hiyo tuka break even na wengine wakawa wame close hapo, then trades nyingine, I mean setup nyingine ilikuwa imebaki ikaja ikatutoa break even. Lakini kumbuka kwenye ile group tayari nilishaambia namna ya kumanage trades. Kwa hiyo nilivyofika kwenye wakati wa ku break even, sometimes ninavyosema break even and secure some profits, kwa mtu ambaye unakuta ana account ndogo au ana mtaji mdogo ni ruksa kufunga, unaona. Ila kwa mtu ambaye ana mtaji mkubwa ambaye anaweza akaingia position zaidi ya moja, then anaweza akafunga baadhi ya position alafu position nyingine aka hold. Then tukaja Jumanne. Kwa hiyo Jumatatu ikawa imeisha. Kwa nini? Tulipata loss asubuhi, then jioni tukawa tumerecover loss na siku ikawa imeisha. Then Jumanne pia tukafanyaje? Tuka buy gold, unaona. Baada ya ku buy gold ikaenda, unaona, stop loss yake, risk yake ilikuwa ni kama pips 70, ambao stop loss ilikuwa 0.01, ilikuwa ni dola 7 na target ilikuwa ni kama 150 pips, unaona, 100 pips baadaye results, unaona. Then nikasema hakikisha ume break even, lakini usisahau kufunga baadhi ya nini ya faida. Lakini baadaye tukaenda 120 pips, then baadaye ikaja ikahit take profit 150 pips, unaona. Kwa hiyo hapa nikaambia kama umeingia, send me some screenshots. Unaona watu hapa walikuwa wameingia, huyu akamake dola 13, unaona hivyo na kuendelea. Then baadaye tukaingia signal nyingine ya gold, then hii hapa ikaja ikahit stop loss, unaona. Baada ya kuhit stop loss still bado tulimake over 150, tulimake 150 pips, then hii tukaja tukapoteza kama 60 pips, unaona. Kwa hiyo ukitake hapo una kama 90 pips hivi ambazo zinakuwa zinafanya zina float, unaona. Then baadaye tukaja tukaingia Euro USD ambapo stop loss yake ilikuwa ni ndogo, ilikuwa ni 20 pips, unaona, ikaenda ikaenda, alafu baadaye tena tukaja tukaingia tena sell ya nini ya gold, unaona. Hiyo ilikuwa Jumanne hiyo hiyo, unaona. Baada ya kuingia sell ya gold, then hii ikaenda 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 ikaenda, then tukaja tuka make this sum of money baadaye, then take profit ikaja ikawa imehit, na hizi hapa zilikuwa ni pips ngapi? 130 pips, unaona. Kwa hiyo tukawa tumerecover ile loss yote Jumanne. Kwa hiyo hatukufunga na nini na deni. Jumatatu hatukufunga na deni, na Jumanne pia hatukufunga na nini na deni. Kwa hiyo watu wakawa wamemake pesa kama hivi, unaona. Hawa ni members, baadhi ya members wakawa wamemake pesa, then ile Euro USD ikawa imehit stop loss na zile pips 20. Kwa hiyo the day ikaisha 130 pips plus zile 90 pips, maybe unakuja kukuta kwa 200 na kitu pips mia 220 ukitoa 20 kama over 200 pips hivi, tukawa tumefunga nazo Jumanne. Tukaja Jumatano kama ilivyokuwa, unaona hapa tukawa tuna sell ya gold, tukawa tumerisk 30 pips. Unaona jana tulikuwa na signal moja na hiyo moja ikatutoa kwa pips 30. Hii signal ya gold ilihit stop loss totally kwa 30 pips. Then hiyo ilikuwa ni Jumatano. Jumatano tu close na faida yoyote. Kaja kwenye Thursday tukawa na sell ya GBP JPY, unaona, alafu then tukaja tukawa na hii sell ya gold niliingia mimi mwenyewe nikawa nimechelewa kushare ile signal baada ya kutaka kuja kushare, then setup ikawa imeshatembea over 60 pips. Kwa hiyo nikaambia watulie, kwa hiyo waendelee kuhold GBP JPY. Unaona hii ilikuwa ni signal GBP JPY ambayo nilikuwa nimewaambia waingie. Then baadaye tukaja hapa kwenye tukashare tena signal nyingine ya gold sell, then tuka risk 60 pips, then GBP JPY ikawa ina run in profits, alafu vile vile na kama 40 pips kwenye GBP JPY hii hapa kama unavyoiona, nikaambia wa move stop loss to break even. Then gold na yenyewe ikawa ina run 100 pips, ilikuwa ni Alhamisi, Thursday, unaona. Kwa hiyo nikaambia tena, alafu hizo pips 100 ni nyingi, kama umeingia position zaidi ya moja unafunga baadhi. Leo broker nimempiga mara mbili mfululizo kwenye gold, ila jumla nimempiga mara tatu kwa sababu mimi kuna signal ya gold ambayo nilichelewa kutuma huko, kwa hiyo tukawa tumempiga mara tatu. Kwa hiyo then baadaye GBP JPY pia akaenda gold akaja akahit take profit 120 pips, unaona. Nikaambia TP hit 120 pips banked kwa gold, nikaambia sina deni na nyinyi. Alafu pia GBP JPY naye akaja akahit pia take profit. Kwa hiyo Thursday ikawa imeisha kama hivyo. Kwa hiyo tuna 120 pips plus 90 pips za GBP JPY, tena tuna kama 200 pips. Ukijumlisha zile 200 pips ni mapips mengi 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 sana. Then hii pia ilikuwa ni Thursday, tukashare tena signal nyingine ya Friday. Hii hapa ilikuwa ni sell. Actually hii hapa ilikuja ikahit stop loss, though the day ikawa imeisha tukiwa na nini na profit, kwa sababu always tunapokuwa tunaona opportunity tunakuwa tunaingia. Then hii ilikuwa ni Friday. Friday tulikuwa na trades mbili ambao actually ilikuwa trades kama tatu kama sikosei, tatu au mbili. Trades ya kwanza ilikuwa ni ya gold, gold ikahit stop loss. Trade ya pili ikawa ni GBP JPY, then ika move 1:1 tuka break even. Hii baadaye ikaja ikatutoa break even GBP JPY, Euro USD 15 pips akaja akahit stop loss. Tena ngoja hapa ni update kwamba Euro USD stop loss kwamba ili hit, unaona stop loss hit, unaona hii ilikuwa ni Euro USD. Kwa hiyo hii ndo ni overall performance. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wewe mwenyewe tulitengeneza faida kiasi gani, how many pips, you can do your calculation then hivyo. Kwa hiyo hii ndivyo performance ya kwenye hili group jinsi lilivyo, na sio tu last week, wiki zote zilizopita actually tumekuwa na a very good performance na a very good month so far. So taangalia tena this week itatupatia kitu gani. So if you want to trade with us, karibu ni cheki inbox kwa namba 0755 507 500 kama unahitaji kuwepo kwenye hili group. You are most welcome. This is Divine Forex.